Nipo na kocha wa Chuganism FC, miongoni mwa makocha ambao wamejitamba sana kuwa na elimu hata jezi yake ambayo ameivaa hapa inaweza kusadiki kile ambacho mimi nimekisema na kusema kwamba ni miongoni mwa makocha vijana, lakini pia akiwa na elimu kubwa ya kufundisha soka. Na leo nimemshuhudia hapa akiwa katika mazoezi akijaribu kutafuta vipaji vile ambavyo vitaenda kushiriki katika timu yake ya Chuganism, lakini ambavyo tutavishuhudia katika michuano ya Ndondo Cup kwa msimu huu. Habari yako kocha?
Salama tu. Namshukuru Mungu. Leo kumekucha salama na trial imekwenda salama.
Pole sana kwa majukumu kwa sababu tangu asubuhi mko hapa.
Shukrani sana, shukrani sana. Mungu azidi kushukuriwa.
Pengine dili lilivyokuja ya kusema kwamba unaenda kupata nafasi ya kuifundisha Chuganism, unaibeba wewe mgongoni, nini ambacho ulikuwa unakiwaza?
Pindi nilipopokea simu, cha kwanza niliuwaza mkoa wangu wa Arusha. Kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Arusha, nimezaliwa katika hospitali ya Mount Meru. Na pia nyumbani kwetu tulikuwa tukiishi Unga Limited, mwisho tukahamia Njiro. So wakati napewa taarifa kuhusiana na jambo hili, cha kwanza nilipokea kwa moyo wangu wote, kwa sababu najua naenda kuirepresent mkoa wangu, sehemu ambapo nilipozaliwa, sehemu kwenye wazazi wangu, sehemu kwenye originated yangu. Kwa hiyo niliamua kupokea kwa moyo wangu wote na kuamua kwenda kuipambania mkoa wangu.
Aina ya soka ambalo unalifundisha unaweza ukatupatia jina lake, lakini pia unapenda soka la aina gani?
Mimi napenda, ndio maana mimi kwa jina langu najiita Master Triple Pass. Yaani mpira wangu mimi muda wote ni pass sana. Yaani naheshimu sana pass na ninapenda pass. Kwa hiyo burudani ni ya uhakika. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kushuhudia mechi zangu zote za timu ya Chuganism FC ategemee kuona mpira wa burudani, mpira safi, mpira usiokuwa na makando kando.
Kocha, sasa hivi unapata ofa ya kumchagua striker yoyote katika ligi kuu ya NBC Premier League. Wewe utamchagua striker gani?
Mimi striker ambaye nitamchagua, nitamchukua Mayele.
Kwa nini Mayele?
Kwa sababu ni striker ambaye anajiamini, afu ni striker ambaye ana maamuzi ya haraka, muda wote anaweza kukupa goli. Na kwa hiyo ni striker ambaye mimi namkubali sana na ninamhusudu. Na katika timu yangu nina striker kama yeye. Kwa hiyo mtegemee magoli mengi sana. Kwa hiyo nategemea katika wachezaji ambao wataongoza kwa magoli, wa kwanza atatoka kwangu.
Atatoka Chuganism.
Naam.
Kocha, mipango yako sasa ya hii timu katika kushiriki ndondo, kwa sababu malengo sio kwenda kushiriki tu, malengo ni kuweza kuchukua ule ubingwa, lakini pia maisha mengine yaweze kuendelea. Wewe kama kocha, malengo yako ambayo unatamani kuyafikia ni malengo ya aina gani?
Nilivyofika tu ofisini baada ya kupewa contract hii, malengo yao ilikuwa ni ubingwa. Lakini mimi kama kocha niliweza kuambia timu ndo kwanza inaingia katika michuano hii. Wataanzia katika hatua ya awali. So lengo langu la kwanza ama target yangu ya kwanza itakuwa ni kuivusha timu katika hatua ya awali kuingia katika makundi. Baada ya hapo tutakaa tena mezani kuweza kuwaza ni mbinu gani nitaweza kuzifanya nikishirikiana na benchi langu la ufundi pamoja na viongozi kuweza kuivusha timu kutoka hatua hiyo ya makundi kwenda robo finali. Baada ya hapo nitakaa tena chini na benchi langu la ufundi sambamba na viongozi kwa ujumla, tujue ni mbinu gani tutaweza kuzitumia kuweza kuvuka kuelekea hatua ya nusu finali. Na baada ya hapo tena tutakaa na kudiskasi baada ya kuvuka hatua hii, je, tufanye nini na tuongeze nini ama tumepungukiwa nini ili tuweze kuvuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali na hatimaye kutoka nusu finali na kufika finali, na baada ya kufika finali sasa pale ndo jasho na damu kuweza kuchukua ubingwa.
Kocha, pengine nikuulize kitu kwamba nimefurahi kwanza kujua wewe ni mkocha mzawa wa Kitanzania katika ligi kuu ya NBC Premier League. Kumekuwa kuna tatizo sugu la kutokuwepo kwa makocha ambao ni wazawa. Makocha wazawa wapo, lakini wanaonekana hawapati ile nafasi, kitu ambacho kinawaangusha nyinyi makocha wazawa kupata nafasi ya kuaminiwa, lakini pia kufundisha katika timu za NBC kwa maana ya ligi kuu, lakini pia kufundisha katika timu ya taifa. Wewe kama kocha wa kizawa unahisi ni kitu gani ambacho kinawaangusha?
Kwa kinachoangusha makocha wazawa kwa sasa ni modern football, elimu kuhusiana na modern football. Na pia kitu kingine, makocha wengi wazawa hawaamini professional yao, hawajiamini wao kama wao. Wana believe katika kupewa nafasi ya kuwa msaidizi na sio kuwa mkuu. Na ndio maana wakati tuko darasani tunasoma tukiongozwa na mheshimiwa yule TD alikuwa anaitwa Oscar Milambo ambaye ndio alikuwa instructor wetu.
Oscar Mirambo.
Yeah, Oscar Milambo alikuwa akitushauri, anatuambia mimi natengeneza makocha wa kuwa wakuu katika timu, sitengenezi makocha wa kuwa wasaidizi.
Kwa hiyo ile mentality ya kujiamini kwa makocha wazawa ndo haipo. Makocha wazawa wengi wanaamini sana kwenda kufanya kazi kama vile msaidizi, yani apewe kazi ya kuwa msaada, yani kazi yake aamini professional yake kwamba mimi nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Yeye anaamini kwamba mimi naenda kufanya kazi kama msaada. Hicho ndio ambacho tunakikosa makocha wazawa. Na pia hatuaminiwi kwa sababu hatujiamini. Yani light kama makocha wazawa wakiamua kujiamini na professional ambayo wanayo, wakasoma vizuri, wakafika sehemu nzuri, na kuhakikishia hakuna kocha wa kigeni katika ligi kuu ambaye atapata nafasi. Wote watakuwa ni makocha wazawa na mtaona good football.
Wewe kama kocha ambaye umeipata hii elimu sasa, unaongea nao kitu gani hawa makocha ambao wana elimu kubwa, wanaweza wakawa makocha wakuu, lakini wanaogopa ogopa tu kusema kwamba mimi nikawe kocha mkuu? Hapana, sema nao.
Mimi nachopenda kuwaasa na kuwashauri, kwa sababu mimi mwenyewe naelekea huko, ni swala zima la kujiamini. Unapopewa nafasi katika timu fulani, onyesha uwezo wako, onyesha kwamba kweli unaweza, onyesha ile taaluma yako uliyoipata darasani, ionyeshe sasa uwanjani, onyesha ile kujiamini, onyesha soka safi na imani makocha wetu wazawa ndio atakayetawala katika ligi kuu yetu. Kwa sababu mainstructor ambao wanapatikana katika ligi yetu ambao wanafundisha makocha ni mainstructor bora na mainstructor ambao wana elimu ya kutosha. Kwa hivyo na imani kwamba makocha wanaozaliwa ni makocha ambao ni imara na makocha wazuri ambao wanaweza kuipambania ligi yetu. Hivyo kujiamini kwetu na kuweza kuitumia ile taaluma yetu ambayo tumeipata kuionyesha uwanjani ndio kitakachoibeba ligi yetu. Kwa hiyo ni hayo tu.
Kocha, unaongea vizuri sana.
Shukrani sana.
Hongera na nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Majirani!